Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Tukianza na darsa la risala Al-Qawaidu al-Arba, misingi minne aliyoandika al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Sheikh rahimahullah katika risala yake hii akaanza na bismillahir rahmanir rahim, iqtidaan bikitabillah wa ta'assiyan binabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa Sheikh kuanza risala yake hii na bismillahir rahmanir rahim, kaigia kitabu cha Allah. Bila shaka unapofungua Qur'an mwanzo kabisa utakuta bismillahir rahmanir rahim. Pia na kumiigia Mtume sallallahu alayhi wasallama kipindi alikuwa anapoandikia wafalme barua akiwaomba kuslimu na mambo mengine, alikuwa akianza na bismillahir rahmanir rahim. Kisha Sheikh rahimahullah ta'ala akasema rahimahullah, as'alullah al-karima rabbal arsh al-azima an yatawallaka fi dunya wal akhirah. Namuomba Allah mkarimu, muumba wa arshi tukufu, aweze kukunusuru duniani na akhera. Qawlu Sheikh rahimahullah ta'ala, as'alu Allah al-karima rabbal arsh al-azim. Maneno ya Sheikh rahimahullah aliposema namuomba Allah mkarimu, Mola wa arshi tukufu au muumba wa arshi tukufu, tawajjaha ila Allah wa tawassala bi asma'ihi wa sifatihi. Kwa hiyo Sheikh ameelekea kwa Allah na akajikurubisha kwa Allah kupitia majina yake na sifa zake. Wa hadha tawassulun ila Allah bikaramihi wa rububiyyatihi lil'arshi alladhi huwa a'zamu al-makhluqat wa a'laha. Kuna huku kujikurubisha au na hii ni kujikurubisha kwa ukarimu wa Allah na uumbaji wake wa arshi iliyokuwa tukufu, ambayo ndiyo kiumbe kikubwa na kilichokuwa juu zaidi. Bimaana arshi ndiyo kiumbe kilichokuwa kikubwa na kilichokuwa juu ya viumbe vyote, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi. Waqad wasafa Allah ta'ala al-arsha bil'azama wal-karam. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu arshi kuwa ni tukufu na ni karimu. Faqala ta'ala, akasema Allah, rabbul arshil azim, Mola wa arshi iliyokuwa tukufu, arshi iliyokuwa kubwa. Waqal, akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala, rabbul arshil karim, Mola wa arshi iliyokuwa karimu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akaisifu arshi kihivyo. Wa qawlu Sheikh, na vile vile kauli ya Sheikh rahimahullah ta'ala aliposema an yatawallaka fi dunya wal akhirah, Allah aweze kunusuru duniani na akhira. Almuradu an yakuna waliyak, makusudio ni kuwa Allah ndiye awe mnusuru wako, Waman kana Allahu waliyahu fi dunya wal akhirah kafahu shururahuma, yule ambaye Allah ndo atakuwa mnusuru wake duniani na akhira, basi Allah atamtosheleza na shari za duniani na akhira. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala atamnusuru kutokamana na shari za duniani na akhira. Wallahu ta'ala yaqul ni'mal maula wa ni'man nasir, mbora kunusuru ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala vile akasema Allah subhanahu wa ta'ala waliyul mu'minin, Allah ndiye mwenye kuwanusuru waumini, Allah ndiye mwenye kuwanusuru waumini. Faman kana Allahu waliyahu fahuwa minal mu'minin, yule ambaye Allah atakayemnusuru au yule ambaye mnusuru wake atakuwa ni Allah, basi bila shaka ni katika waumini, katika waumini. Kisha Sheikh rahimahullah akaendelea kuomba dua kumwambia mwenye kusoma hii risala, wa an yaj'alaka mubarakan ainama kunta, vile vile Allah akufanye kuwa mwenye baraka popote pale ulipo. Almaana an yaj'ala Allahu fika baraka fi ayi makanin kunta, maana yake ni kuwa Allah akufanya kuwa mwenye baraka popote pale ulipo. Wa hadha mimma athna bihi Isa alayhi salat au alayhi salatu wasalam ala rabbih, na hili ndio jambo ambalo Isa alimsifu kwalo Mola wake, haithu qala, kipindi aliposema waj'alani mubarakan ainama kuntu, Allah akanifanya kuwa mwenye baraka popote pale ambapo nipo. Wa hadha yatadammanu as-salah, falmu'minu as-salih at-taqi yakunu mubarakan ainama kana. Na hii baraka inafungamana na kuwa mwema. Muumini aliyekuwa mwema mwenye kumcha Allah huwa ni mwenye baraka popote pale alipo. Mubarakan ala ahli, anakuwa ni mwenye baraka kwa familia yake. Mubarakan ala ashabihi, anakuwa ni mwenye baraka kwa jamaa zake. La yusma'u minhu illa alqawla as-sadid, wala hawezi kusikia kwake isipokuwa maneno yaliyokuwa mazuri, kauli iliyokuwa nzuri. Wala yahsulu minhu illa al-ihsan, wala hakuna kinachopita kwake isipokuwa ni wema tu. Fatajiduhu laysa bita'an wala la'an wala fahish wala badhi, hautomkuta ni mwenye kusema maneno machafu, mwenye kulani, mwenye kutukana, bali utamkuta yeye ni mwenye kuzungumza maneno yaliyokuwa mazuri. Bal huwa karimul akhlaq, bali utamkuta ni mwenye tabia iliyokuwa nzuri, utamkuta ni mwenye tabia iliyokuwa nzuri. Lianna ba'd an-nas yakunu wal-'iyadhu billah sharran ala julasaihi, kwa sababu utawakuta baadhi ya watu, Allah tukinge au Allah atukinge na hilo, utawakuta baadhi ya watu ni wabaya kwa wenzao. Wa sharran ala ahli bisu'i a'malihi, vile vile utamkuta ni mbaya kwa familia yake kutokana na matendo yake mabaya. Tayib, wa qabihi aqwalihi, na kutokamana na maneno yake machafu. Kwa hiyo muumini hawezi kuwa hivyo. Yule ambaye Allah aliyemnusuru bila shaka hawezi, yule ambaye Allah alimpa baraka bila shaka hawezi akawa mtu kama huyo. Kisha akasema Sheikh rahimahullah, akaendelea kuombea dua mwenye kusoma risala hii, wa ayyaj'alaka mimman idha u'tiya shakar wa idha ibtuliya sabar. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala kujalie kuwa katika wale ambao anapopewa anashukuru na anapopewa mtihani huwa na subira. Wa idha adhnaba astaghfara, na anapofanya dhambi analeta istighfar, anaomba msamaha kwa Allah. Fa inna haula'i thalath Unwanu saada, hakika haya mambo matatu ndiyo furaha. Wa qawlu Sheikh, kauli yake aliposema wa an yaj'alaka mimman idha u'tiya shakar, Allah kujalie kuwa katika wale ambao wanapopewa anashukuru, wa idha ibtuliya sabar, na anapopewa mtihani anasubiri, wa idha adhnaba astaghfara, na anapofanya dhambi analeta istighfara. Lianna al-insana yataqallabu fi hadhihi al-hayati baina hadhihi al-umur, kwa sababu mwanadamu huwa anabadilika katika haya maisha kunako haya mambo matatu. Neema, kuna wakati mwanadamu anapata neema, wa musiba, kuna wakati mwanadamu anapata musiba, wa dhambu, na wakati mwingine mwanadamu anafanya dhambi. Wa ni'matu tashmalu ta'ata aidha, vile vile neema inakusanya taa, kumtii Allah na mtume wake pia ni katika neema. Bali inna ni'mata al-imani wat-ta'a au wat-ta'ati lillah a'dhamu min an-ni'ami ad-dunyawiyya, bali neema ya imani, yule ambaye Allah alimpa imani na kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni neema kubwa kuliko neema za dunia. Ukiona Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia kuwa katika watu wa imani, katika Waislamu wanaomcha Allah, wanaomtii Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka hii ni neema kubwa kuliko neema zingine zote. Wa 'ala al-muslimi ash-shukru idza an-ni'am was-sabru 'inda al-musiba wat-taubatu wal-istighfaru 'inda au 'inda iqtiraf adh-dhanb. Kwa hiyo ni juu ya kila Muislamu kushukuru pale ambapo anapopata neema, ushukuru. Vile vile kuwa na subira kipindi anapopatwa na msiba, na vile vile kutubia na kuomba msamaha kipindi anapoitambua dhambi yake au kipindi anapofanya dhambi. Qala Allah Ta'ala, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhina idha fa'alu fahisha, alipokuwa akiwataja wema ambao Allah amewaandalia pepo akasema na ni wale ambao wanapofanya machafu. Hapa fahisha wanawazuoni kwa tafsiri kuwa ni madhambi makubwa, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao, wakatafsiri kuwa ni madhambi madogo. Dhakarullaha fastaghfaru lidhunubihim, huwa wanamkumbuka Allah na kumuomba msamaha madhambi yao. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, hivi ni nani anayesamehe madhambi isipokuwa Allah? Bila shaka Allah ndiye anayesamehe madhambi. Wa qala sallallahu alayhi wasallama ajaban li amri almu'min, ni ajabu sana jambo la mu'min, ni ajabu sana. Inna amrahu kullahu khair, hakika mambo yote ya mu'minu ni khairi, mambo ya mu'min mambo yake yote ni khairi. Walaysa dhaka illa lilmu'min, na hilo hauwezi kulipata isipokuwa kwa mu'min. Jambo hilo halipatikani isipokuwa kwa mu'min. In aswabathu sarra shakara fakana khairan la. Mu'min anapopatwa na jambo la furaha humshukuru Allah na ikawa khairi kwake. Wa in asabathu darra sabara fakana khairan la. Na vile vile mu'min anapopatwa na jambo libaya la mitihani huwa na subira na ikawa ni khairi kwake. Huyu ndio mu'min, akipata neema anashukuru, akipata msiba mtihani anashukuru, anasubiri, na vyote vinakuwa ni khairi kwake. Wa qawluhu, na vile vile kauli yake Sheikh rahimahullah, wa ayyaj'alaka mimman idha u'tiya, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akujalie katika wale ambao wanapopewa, ay idha a'tahu Allahu ni'matan min ni'ami, bimaana Allah anapompa neema katika neema, shakaraha, neema zile anazishukuru au anaishukuru neema ile, wastaamalaha fi ta'atihi subhanahu wa ta'ala, na ile neema anaitumia katika kumtii Allah. Sio Allah amekupa utajiri unaotumia katika maasi, sio Allah kakupa kipandwa unakitumia katika maasi, sio Allah kakupa jambo lizuri la neema unalitumia katika maasi, litumie katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa idha btuliya, na anapopewa mtihani, bimusiba, bimaana anapopewa msiba wote ule, labda amekosa mtu, labda amepoteza kitu katika maisha yake, sabara wa habasa lisanahu wa jawarihahu ala an fi'li ma la yahil. Kwa anapopata mtihani huyo anasubiri na kulinda na kufunga na kuziwia ulimi wake na viungo vyake kwa kufanya yale ambayo si ya halali, anakuwa na subira. Wa idha adhnaba astaghfar, na vile vile anapofanya dhambi anaomba istighfara. Wa hadhihi al-umur kulluha amara Allah biha, aya mambo yote ambayo tumeyataja Allah ameamrisha. Wa athna ala fa'iliha, bali Allah akawasifu wenye kuyafanya mambo hayo. Sawa? Kwa hiyo lazima mtu anapopewa ashukuru, anapopewa mtihani asubiri, vile vile anapofanya dhambi akumbuke kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawlu Sheikh aliposema fa inna haula'i thalath unwanu saada, haya mambo matatu ndio unwani ya furaha, ndiyo furaha ya mwanadamu. Ay wallah, ay wallah, man kana qa'iman bilwajib au man kana qa'iman bilwajib alayhi fi kulli hadhihi alahwal kana dhalika unwanan ala sa'adatihi wa tawfiqi llahi lahu. Wallahi ni kweli, yule ambaye atasimamia mambo ya wajibu kwake, atasimamia mambo ambayo amelazimishwa yeye kuyafanya katika hali zote hizi ambazo tumezitaja hizo tatu, basi hiyo inakuwa ni unwani ya furaha yake na taufiki ya Allah kwake. Fakun ayuha almuslim shakiran sabiran tawaban muniba. Kwa ewe Muislamu, kuwa mwenye kushukuru, mwenye kusubiri na mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fama ahsanu hadhihi ad-da'awati at-tayyiba min ash-shaykh li talib al-ilm, ulioje uzuri wa hizi dua zilizokuwa nzuri kutoka kwa Sheikh rahimahullah akimwombea mwanafunzi. Bila shaka hili ni jambo ambalo ni nzuri na la kuridhisha. Kwa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa watu hao, vile vile atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Barakallahu fikum.